Anasema ninawaachia hawa ili wawe wamoja kama mimi na wewe tulivyo wamoja. Mwenyekiti na katibu na viongozi wetu wa CPCT, kama tunataka kuwa wamoja, lazima tuhakikishe ule utukufu tulioachiwa tunao. Nje ya huu utukufu tutapiga kelele, tutaibizana, tutanung'unika, tutalaumiana. Ndio maana nasema ule utukufu ambao ulinifanya mimi na wewe nikawa wamoja na waachia. Kwa hiyo kama hakuna umoja katikati yetu, hatujawa wamoja, utukufu umeondoka. Biblia inasema wanadamu wote walitenda dhambi, alafu nini kikatokea? Wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Na Mungu na Kristo ametuacha ili tuweze kudisplay utukufu wa Mungu hapa duniani. Kwa kifupi ni kwamba katika Mhubiri 3:1 anasema kila jambo. Hebu usome vizuri ule mstari usikike kwa kila mmoja wetu.
Mstari
Wa kwanza, Mhubiri 3:1.
Mhubiri 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
Unaona? Kila kitu kila wakati wake. Kila kitu na kusudi lake. Sio kwamba ni unakurupuka unafanya. Labda niulize swali. Kwa mfano, inategemea umetoka wapi. Kuna miezi 12 ya kawaida. Sio kila mwezi ukiacha uwezo wako wa kumwagilia unaweza kwenda kulima shamba ukapanda ukaotesha vikaota. Sio, iwe ni mahindi iwe ni chochote, lakini ardhi ni ile ile, mbegu ni ile ile. Ikifika majira yake ukienda ukalima pale pale ukaotesha, unapata mavuno. Unafikirije kwa habari ya Mungu? Uishi kwamba kila kitu kina wakati wake sahihi. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya majira, maana yake tunazungumza wakati tunapozungumzia majira tunazungumzia wakati wa Mungu, God's time. Maana yake tunazungumzia njia za Mungu za kufanya mambo, God's way of doing things. Tunapozungumzia majira tunamaanisha jinsi Mungu anavyowaza au fikiri, how God thinks. So when we talk of a season, we are talking of three things: God's time, God's way of doing things, and God's way of thinking. Hiyo ndio tunazungumza majira mapya. Kwa hiyo kuna kila kitu kitafanyika kama anavyotaka, lakini uvumbuzi wa mwanadamu katika kanisa umechafua au umenajisi njia za Mungu. Haijalishi kwamba zinaonekana ni innocent kiasi gani hizo njia, haionekani zinapendezesha namna gani mbele ya macho yetu na wale tunaowaongoza, lakini hayo mawazo unakuta hayajatoka kwa Mungu. Tunaweza tukafanya chochote tunachoweza kufanya, tunaweza tukaweka mbwembwe kama tunavyoweza kufanya. Tunatumia nguvu, tunatumia mawazo ya kibinadamu kuendeshea huduma, kuongozea makanisa, lakini kuna utaratibu wake. Lazima turejee kwenye wazo la Mungu na njia za Mungu za kufanya mambo, na hicho ndicho ambacho Yesu Kristo alikuja kujirejesha katika kanisa lake. Sasa nataka tuangalie kanisa aliloliacha Yesu Kristo wakati akiwa hapa duniani. Kwanza naomba niulize, Yesu Kristo aliliacha kanisa mikononi mwa watu gani? Watumishi, sema kwa sauti baba, ni kweli kanisa liliachiwa mitume. Na kwa nini liliachiwa mitume? Sasa ndio nataka tuzungumze, mtume ni nani? Mtume kwa Kiingereza ni apostle. Sasa na apostle sio jina la kidini. Ni jina au neno la kawaida tu, secular. Kama ilivyo ecclesia. Haikuwa na maanisha kwamba ni jina la kidini. Ecclesia ni kama tungeweza tukasema tu ni bunge. Bunge la kawaida. Kwa hiyo apostle maana yake ni aliyetumwa. Lakini inatokana na na maneno mawili. Linatokana na apo kwa maana ya kutoka, maana ya apo ni kutoka au toka. Alafu na neno jingine ni stelo. Stelo maana yake ni kutuma nje. Kwa hiyo ukichanganya yote mawili maana yake ni aliyetumwa nje, maana yake aende. Naomba niulize swali. Wangapi wetu hapa tumetumwa? Wangapi wetu hapa tumetumwa? Ngoja niulize swali lingine. Wangapi tumejazwa Roho Mtakatifu? Sasa sikiliza nikwambie. Maana inabidi mambo mengine tuende mbali zaidi. Roho Mtakatifu ni roho wa kitume kwa sababu alitumwa. Yesu alisema nitampeleka, nitawapelekea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni roho wa kitume. Na kama umempokea Roho Mtakatifu, achana na ile ofisi. Wewe una utume ndani yako. Maana yake umepokea aliyetumwa na wewe unatumwa. Yesu alisema kama vile Baba alivyonituma, mimi nami nawapeleka ninyi. So we are all apostles. Lakini nategesia kiofisi. Inawezekana ukawa kama ofisi, tutaeleza ofisi ya kitume maana yake ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeyote aliyetumwa maana yake ni mtume. Kama umempokea Roho Mtakatifu, wewe ni mtume. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mtume ni aliyetumwa kutoka kwa mwingine, na mara nyingi akiwa na utume au commission maalum ambayo ili kumwakilisha mwingine na kwa kazi maalum. Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani akasema analijenga kanisa lake. Maana yake kanisa hapo ilitumika, nilieleza jana kwamba ni neno la ekklesia, ikiwa na eki ikiwa na maana ni kuita na klesia ni nje. Maana yake watu walioitwa duniani watoke duniani, akawaleta kwake, akawaweka chini, akawaandaa, akawatrain, akamaliza. Nafikiri mwenyekiti ataelewa kwa sababu yeye ni mwanajeshi. Na hili neno apostoli zilikuwa ni neno la kijeshi, maana yake ni kikosi, envoy ilikuwa inaandaliwa. Tuseme kwa mfano, kikosi cha kijeshi kinaandaliwa hapa Tanzania, kinatakiwa kiende pale Uganda, kinatumwa na jeshi la Tanzania, of course chini ya amiri jeshi mkuu, tunafahamu kwamba ni rais, aende pale Uganda akawakute Waganda walioko pale, kwanza wawageuze, wawabadilishe wawe koloni la Tanzania, alafu na kuwa influence na utamaduni wa Kitanzania. Sio kama mmenielewa. Kwa hiyo maana yake nini? Yesu alipokuja akasema anajenga kanisa, maana yake anachukua watu anawatoa duniani, anawaandaa, anawaletea ufalme wa mbinguni, anawa influence nao, alafu anawatuma waende duniani na utamaduni wa huo ufalme, wakawafanye walioko duniani kuwa koloni lake na kumwa influence na culture ya mbinguni. Mmenielewa watu wa Mungu? Sasa kwa hiyo utume sio tunavyouona leo. Hatulisema kwamba mitume ni ma-strategist, ni watu wa mkakati, watengenezaji wa mikakati. Na ndio maana wao ndio wanaotangulia. Biblia inasema katika ile Wakorintho wa kwanza 12:28. Naomba usome pale. Ndio. Subiri kwanza. Alafu nikuulize kwa nini. Soma, soma, soma Amani. Uliishia 27 saa zile, basi soma na 28.
Korinto wa kwanza 12
12:28.
nitasoma. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa,
Sikiliza. Na Mungu ameweka wengine, sio wote, katika kanisa. Kawekaje? Angalia sasa, naomba tusikilizane sasa structure ya Mungu aliyoiacha ya kanisa tofauti na ya kwetu. Alifanyaje?
wa kwanza mitume,
Wa kwanza ni mitume. Why? Mitume, their fathers, ni wa baba, wanamjua yeye aliyekuwepo toka mwanzo. Na la pili, wana neema ya kiutawala, they have a governmental grace.
Hakuna pepo anayeweza kusimama akashindana na mtume wa kweli aliyetumwa. Hayupo. Hayupo. Ndio maana kwa mitume hakuna aliyejitokeza. Hakuna mamlaka yoyote iliyoweza kusimama na kushindana nao. Kwa hiyo ameweka kwanza kwenye kanisa, anasema mitume, they have a governmental grace, wana neema ya kiutawala, ili tatizo linalotusumbua la uongozi na utawala wa kanisa liondoke. Kama litaongozwa na hawa wanaofuata huko chini ni tatizo, lakini neema ambayo ni dominant katika kanisa ni ya kitume. Alafu anafuatiwa na nani?
Wa pili ni manabii.
Na wa pili ni manabii. Nabii, mtume ni mjenzi, ni mkandarasi. Yeye ni mjenzi, ana blueprint, ana ramani na anahakikisha ujenzi unaenda kulingana na ramani iliyowekwa. Na ramani inamfikiaje? Ndio huyo anayefuata hapo, nabii. Nabii ni msoma, ni kama architect. Architect ndio wachoraji wa ramani. Manabii wana neema ya kuaccess mind ya Mungu, wana neema ya kujua nia ya Mungu, nini kilichoko kwenye moyo wa Mungu kwa sasa. Mungu anakionyesha, inakuwa ni ramani anaileta kwa apostle, apostle anajenga kulingana na ramani aliyoipokea. Ndio mtu wa pili. Unaona utaratibu wa Mungu. Amesema katika kanisa. Hii ni tofauti na namna ya kuwajenga watu, kujenga mwili wa Kristo ni tofauti. Hiyo tunaikuta kule kwa Efeso 11. Lakini ndani ya kanisa, kwa maana a local church, usimamizi wake huko hapa. Alafu anafuata nani?
Watatu walimu.
Watatu ni waalimu. Nitazungumza huu muda niliopewa huo. Asiangalie mtu, angalie. Ukiniambia hivyo naelewa. Watatu ni mwalimu. Mwalimu ana deal na kitu kinachoitwa mind. Na Biblia inasema tusifuatishe namna ya dunia hii, bali tugeuzwe kwa kufanywa upya. Kitu gani? Nia, mind. Tunafanyaje upya? Kwa neno la Mungu. Mwalimu analimega, yani neno ni kama ngano. Ngano iwe mkate ina mchakato wake. Lazima utwange, upete, usage, alafu ukande, uoke, ndio mkate uje mezani. Hiyo ni kazi ya mwalimu. Ndio kazi yake hiyo. Anatengeneza neno linakuwa kwenye simplicity ya kuweza kuwa chewable, kuona application yake katika maisha yetu ya kila siku. Hao ni watu wa muhimu, wanadharauliwa ndani ya kanisa, na ndio maana tuna mess nyingi makanisani. Huo ndio utaratibu wa Mungu. Alafu inayofuata ya nne,
Na manabii, walimu, kisha miujiza,
unaona hakusema walimu, akasema kisha. Kisha nani?
miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano.
Alafu kingine. Sasa mtu ana karama ya kuponya, hana hiyo hizo grace hapo mbele, anafungua kanisa. Unajua wewe mwenyewe kitakachotokea hapo. Sawa, unaona? Na ndio shida tulionayo. Hawataki kuwa na hizi neema. Hawajui kwamba Mungu ana utaratibu wake. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya majira ya Mungu, maana yake ndio hiyo. Lazima tujue Mungu anavyofanya mambo, tujue njia zake, tujue jinsi gani anafanya, anawaza nini, ndio tunayozungumza hiyo. Sasa nafikiri kwa hapo itoshe kuelewa mtume ni nini. Nimesema kwamba lilikuwa ni jina la kijeshi, anatengenezwa, anaenda kwa lengo hilo. Na Kristo amewatengeneza mitume wake, akasema, sikiliza, alisema milango ya kuzimu haitawashinda. Malango, naomba niulize swali, malango yanatembea au yako station? Sasa ni wakati gani wanakutana na hayo malango? Sisi tunafikiri ni uchawi ndio unaotufuata. No. System. Unajua lango ni mahali ambapo mambo yanakuingilia na kutokea. Mahali popote ambapo maarifa yanapopitia. Naomba niulize, kama kuna kitu kinataka kuingia mjini, watu gani wanahusika? Sema wazee. Wazee, kwa sababu hata hapa mjini hapa watakwambia wewe hujawaona wazee. Wao ndio wanaojua mji, wana historia yake, wanafahamu. Hata kama unaenda ndio malango yenyewe, malango ni wazee.
Wapitishaji wa mambo, wanaoruhusu mambo yafanyike au yasifanyike. Na hayo unaenda mnakaa mnajadiliana, mnaargue, wanayeyuka mbele yako kwa sababu ya ile hekima ya kimungu unayokuwa nayo. Na ndio maana walipoenda kwenye mabaraza ya wakuu wa dini na Mafarisayo, walisema, wakaangalia, wakasema, hatuwezi kushindana na hii hekima. Then wakatoa nafasi, na tumesema Biblia, tulisema jana kwamba kanisa limechaguliwa na Mungu lidhihirishe hekima ya Mungu. Kwa hiyo hekima ya Mungu inapoonekana wanapisha, wanasema hii hatuwezi kushindana nayo. Tunajua huyu mtu alikuwa hivi toka amezaliwa, ameponywa, tukibisha umati wote utatuinikia. Hiyo ndio hekima ya Mungu. Mahali ambapo serikali imekwama, hawana jibu, hawajui cha kufanya, anatokea mtu wa Mungu ambaye hana cheo chochote, anaambia hapo ungefanya hivi ungetoka. Kwa sababu hekima maana yake is the right application of knowledge. Unaweza ukawa na maarifa lakini usijue namna ya kuyatumia. Ndipo hekima inapotokezea. Kwa hiyo tunapozungumza hivyo kwamba Kristo aliwaandaa hawa watu wakawa yani akajiamini vya kutosha. Akasema naweza nikaenda, kazi itaenda. Lakini aliwaambia pamoja na kwamba nimekuwa pamoja nanyi. Unajua alichofanya baada ya walipokuwa naye, walikuwa wanatembelea neema yake. Alipojua anaondoka, ilibidi kwanza atengeneze namna Roho Mtakatifu aweze kupata uhalali wa kurejea tena duniani hapa, aishi tena ndani ya watu kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Na ili aweze kuishi ndani ya watu, cha kwanza lazima apate station, lazima apate mahali pa kuweka kichwa chake. Alisema mbweha wana mapango, ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Maana yake alikuwa hana mahali pa kukaa. Kwa hiyo alikuwa anaandaa mahali pa kuweka kichwa chake. Ndio maana alikuwa anawaambia naenda kuwaandalia mahali, na nikishakamilisha nitarudi kwenu, alafu nitawakaribisha ili pale nilipo nanyi mpate kuwepo. Ukiuliza watu walikuwa wanaenda wapi, wanasema alikuwa anaenda mbinguni, lakini si kweli. Kristo, nafasi yetu, mahali tulipoandaliwa, alipokuwa anaenda, alikuwa anaenda kulipa gharama ilikuwa inatakiwa. He was going on the cross. Alikuwa anaenda msalabani akalipa ile gharama, na alipomaliza aliwarudia. Lakini cha ajabu hawakumuelewa. Why? Kwa sababu alikuja kwao akiwa mtu mpya, akiwa na ule utukufu aliokuwa nao toka mwanzo. Anaongea nao, mnaongea nini nyie? Hawakumuelewa. Haya, kawafuata kina Petro, wanavua wanafunzi wake, wanaongea, hawajui kwamba ni yeye. Alafu akauliza, wanangu, mna kitoweo? Hawaiti tena wanafunzi, hawaiti rafiki, hawaiti ndugu, anawaita wanangu, kwamba amequalify kuwa na ile status ya ubaba kwao. Na ujue baba kazi yake ni kuprovision. Walipomwambia hatuna, wanaenda kuhangaika na rudi kashawaandalia. Alafu tunahangaika tunasema kazi ya Mungu ngumu. He's there to provide for us. Our orphanage mindset, that's the problem. We want to do everything our own. Yuko anayejali, wanageuka kitoweo tayari. Hey! Petro anakuja kugundua ni yeye, ndio fahamu zinamrudia. Kwa sababu alikuwa kwenye, alafu unajua sisi we are lucky. Kwa sababu tunaishi katika kipindi ambacho Kristo is glorified. Hatuishi kwa Yesu yule aliyezaliwa Myahudi na yule mwanamke Myahudi. We are living in a glorious Christ. Na yeye alisema ile Yohana 4:17. Hebu soma hapo. Naipenda sana hiyo. Waraka wa kwanza wa Yohana, sorry. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:17. Nataka tulione hilo kanisa aliloliacha, alafu tuone nini kimetutokea.
Waraka wa kwanza Yohana 4:17. Biblia inasema katika hali hii pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu.
Sawa.
Kwa kuwa kama yeye alivyo, Kwa kuwa kama yeye alivyo,
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kwa kuwa kama alivyo, sio atakavyokuwa au alivyokuwa. Lazima tumind hizo tenses. Kama alivyo.
Ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Sivyo tutakavyokuwa.
That's how we are. Swali, yukoje sasa? He's in the glorious state. Yuko katika hali ya utukufu. Na wote waliompokea wakapokea pendo hilo, ndivyo tulivyo wenye glorious state. Ndio maana anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Anasema dunia ulimwengu haututambui. Lakini hata kama haututambui, yeye ameshatutambua. Na si tu kwamba amesema sisi ni wanae, anasema ndivyo ilivyo. That's how it is. Hata sisi akili zetu hazina matunda kwa sababu nataka kuicomprehend katika mwili. Haieleweki akili hata sio, ndio maana inakuwa ngumu sana mwana wa Mungu. Hakuelewi. Mkristo naam. Mwana wa Mungu. Kwani Yesu anataka kumpiga mawe kwa sababu gani? Si kwa sababu alisema ni mwana wa Mungu. Na akawauliza, sasa ndugu zangu, kwa kazi ipi mnanipigia mawe? Akamwambia, kwenye kazi. Hatuna shida na wewe. Ila tu umekufuru. Kufuru yake nini? Umesema wewe ni Mungu kwa sababu umesema. Akamwambia, kwa sababu nimesema mimi ni mwana wa Mungu. Akasema, kwani torati yenu inasemaje? Ninyi sio miungu. Si torati yenu inasema, si ndio mnaitaka hiyo? Ndio maana alisema sikuja kutangua torati ila kuikamilisha. Kukamilisha maana yake nini? Kuifafanua. Hivi unajua kwamba mitume hawakuwa na agano jipya? Walikuwa na base kwenye agano la kale. Why? Kwa sababu katika agano la kale, kumbuka yeye ni neno kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Sio Yesu, Kristo yuko pale. Naomba ni neno gumu kidogo sana. Huwa tunasema Yesu yuko ndani yangu, si kweli. Mimi Kristo yuko ndani yangu. Unatokea wapi? Unataka kutuambia nini? Umeanza mafuno yako hiyo. Unaleta imani potofu. Amani nimekuvuruga, leo unaniangalia. Iko hivi. Kristo alikuwepo milele yote. Ndivyo maandiko yanavyosema. Yeye ndiye aliyeumba. Yeye alikuwa ndio stadi wa kazi ya Mungu. Soma Mithali 8. Usisome, usome, nenda kasome, mtamkuta anapojidescribe pale kwamba yeye alikuwepo kabla ya vitu vyote. Yeye aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. He knows everything. Alikuwepo Kristo. Na Kristo maana yake ni hivi, maana yake ni utatu wa Mungu. Ndio maana anasema utimilifu wote wa Mungu ulikuwa ndani ya Kristo. Ukisema Kristo maana yake ni Baba, ni Mwana, ni Roho Mtakatifu. Na Mungu anasema, Amani, uliposema ninamwamini huyu Yesu, namkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, natubia dhambi zangu, najua ndiye pekee anaweza kunisamehe, ukajisalimisha kwake. Biblia inasema roho yule yule aliyekuwa ndani yake, huyo huyo alikuwa akaja kwa. Naomba niulize, roho gani alikuwa ndani ya Yesu? Nauliza wachungaji, nyinyi sisi ni wachungaji eti? Mbona mnaangalia kama ni Kristo? Sasa tunasema maana yake ni nini? Ilikuwa hebu soma Galatia 4 mstari wa 4. Bado tuko kwenye majira, bado tuko kwenye wakati, tuko kwenye the fullness of time. What happened? Kwa nini hakuja kipindi kile ambapo nani alimuona? Balaam. Kwa nini hakuja kipindi hicho? Alisema namuona. Sio sasa, namtazama ila yuko mbali. Kwa nini hakuja kipindi hicho? What was he waiting? Alikuwa anasubiri sasa pale ambapo Kairos itaingilia Chronos, ili kwamba kile ambacho Mungu alikikusudia siku nyingi kitimie katika ulimwengu huu. Hebu soma hapa mama. 4
Mstari.
wa 4.
Biblia inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Hata ulipowadia utimilifu wa